Katika ndoa tunahitajia polisi ndio achunge ndoa yetu. Sehemu zote kwa maisha, kwa dunia nini, tunaona kwamba lazima polisi akuwepo, na saa zingine hata hafanyi kitu, lakini ile tu kwamba amekaa tu hivi, una feel nchi yenyewe ina feel iko safe kwamba kuna polisi. Pili, ule mtu mbaya automatically, hata kama atataka kufanya uovu katika nchi, automatically akiona kuna polisi hapa, anasimama, ana move on. Katika ndoa pia tunahitajia mtu ambaye ni polisi. Yaani tukisema tunahitajia mtu ambaye ni polisi kwa ndoa ni kwamba wewe usiende ukaoa mtu one ambaye hana uhusiano na watu, ni yeye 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 mwenyewe peke yake. Okay, kwanza acha nielezee polisi. Polisi wako aina mbili. Polisi wa kwanza ni mtu personality yake mwenyewe, ambaye yeye mwenyewe ako na polisi wa nafsi.